Study tunakwenda kujifunza somo moja linalosema kuwa nuru. Kuwa nuru or to become light. To become light. Kuwa nuru. Sasa kuna tofauti nataka uielewe kabla sijakupa andiko la msingi. Kuna tofauti nataka uielewe, na tofauti yenyewe ipo kwenye maneno haya mawili. Kuna tofauti kati ya kubeba nuru na kuwa nuru. Tuko sawa? Kuna tofauti kati ya kubeba nuru na kuwa nuru. Nani anaweza akasema tofauti kati ya kubeba nuru na kuwa nuru? Nani anaweza akasema? Sasa tofauti kati ya kuwa nuru na kubeba nuru ni kwamba unafahamu, unaweza ukabeba nuru lakini wewe mwenyewe usiwe nuru. Si ni sawa? Mnanielewa hapo? Unaweza ukabeba nuru lakini wewe mwenyewe usiwe nini? Usiwe nuru. Lakini ukishakuwa nuru tayari wewe umebeba nini? Nuru. Haya maneno muhimu sana. Kwa hiyo tunachokisema somo letu la leo ni kuwa nuru. Yaani wewe na mimi tuwe hiyo nuru, tusiwe wabeba nuru. Becoming the light. Kuwa nuru. Yesu anatuambia sisi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Ni nuru, sio wabeba nuru. No. Sisi wenyewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na anasema katika Mathayo, sasa hebu tusome, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo, andiko kuu leo kabisa. Ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 15 anasema, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Aliye wapi? Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini mstari wa 15 anasema wala watu hawawashi taa halafu wakaiweka nini? Chini ya pishi. Yaani huwezi kuwasha taa halafu ukaiweka wapi? Uvunguni. Kwa sababu itakuwa inamulika nini? Maana watu wote hawaishi uvunguni, si ni sawa? Watu wako juu ya uvungu. Kwa hiyo mtu hawashi taa akaiweka uvunguni. Mtu anawasha taa ili aiweke wapi? Juu kwenye kiango, sehemu ya juu, ili kila anayepita apate kuona ule mwanga. Sasa anasema ninyi ni nuru. Maana yake kama mmewaka kweli, hamwezi kujificha. Sijui kama mnanielewa hapa. Nyinyi ni nini? Kwa hiyo dunia ikiwatazama nyinyi inawaona kama taa. Dunia ikikutazama wewe mama fulani, dunia ikikutazama wewe baba fulani, dunia ikikutazama wewe dada fulani, inakuona wewe kama taa. Na ndio maana unatakiwa uwekwe juu. Kwa nini uwekwe juu? Uwekwe juu ili yule anayepita aone. Sasa anaona nini? Mstari wa 16 unakuja unasema, ili watu waone matendo yenu mema. Do you get that? Ili watu wafanye nini? Waone matendo yenu mema, wafanye nini? Wamtukuze Mungu wa kwenu. Sijui kama umeelewa pale. Wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Maana yake kuna kanuni. Ili Mungu tunayemwabudu sisi apate kutukuzwa, imejificha au inategemeana sana na namna tunavyowaka. Nikisema hivyo mnanielewa? Ili Mungu asifiwe kwenye maisha yetu, ili Mungu wetu aonekane ni mzuri, inategemeana sana na namna tunavyowaka. Kwa sababu sisi hatujabeba taa, sisi wenyewe ni taa. Na sasa wewe unapokuwa ni taa, Maana yake ni wewe ndio unamulika. Sasa anasema ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Maana yake ndani ya kila mtu, ndani ya kila mtu Biblia inasema kwa maana tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tuenende katika tuyatende matendo yale ambayo toka misingi ya ulimwengu tuliumbiwa tuenende katika hayo. Maana yake kuna vitu ambavyo mbinguni tulikotoka tulikuwa tumeumbiwa, na hivi vitu ambavyo tulikuwa tumeumbiwa navyo, mwanadamu yeyote aliumbwa awe ni mtenda mema. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ukimweka pale mbele yako, mwanadamu yeyote ukimweka akasimama mbinguni, mbingu zinategemea atende matendo mema. Na ndio maana hata kama haujafundishwa matendo mema ni yapi, wewe mwenyewe utakuwa unajua matendo mema ni 1, 2, 3 bila hata kufanya nini? Kufundishwa. Na ndio maana hata huyu mtoto mdogo hata akitaka kudanganya, kuna kakitu kanamwambia wewe unadanganya, unaanza kumdanganya baba yako. Kwa nini? Hajaambiwa asidanganye, lakini ndani yake hakuna uongo, kwa sababu ameumbiwa nini? Kweli. Kwa sababu Mungu alivyotuumba ni kwa sura na mfano wa nani? Wa kwake. Kwa hiyo kama sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake Mungu ndani yake hakuna ovu. Mungu ndani yake hakuna uongo. Mungu ndani yake hakuna dhambi. Mungu ndani yake hakuna ubaya. Sasa matendo mema yataonekana pale ambapo sasa tumekuwa nuru. Kwa hiyo ndio maana watu watakapokutazama wanaanza kwanza kutegemea yoyote utakayekutana nawe, akiwa rafiki yako, ukiwa unataka kujiunga muwe marafiki, cha kwanza atakachotegemea kutoka kwako ni kumtendea yaliyo mema. Au ni nani amewahi kutaka atendewe mabaya? Wangapi wametamani kutendewa mabaya? Tumwambie shetani aje awaharibu sasa hivi. Hamna. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayependa kutendewa mabaya. Kwa nini? Ndani ya mwanadamu inategemewa aonekane kwamba yeye amebeba mambo mema. Muulize jirani yako, wewe umebeba nini? Uliza nini? Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani ni nyinyi nawasifia? Nyie vipi? Bwana asifiwe. Ala, ni Bwana. Mna shida gani hata huyo mnambania? Sasa unaelewa ninachokisema? Sasa Biblia inasema katika Mathayo hiyo 5 tuliyosoma, sisi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na anatufananisha sisi na mji. Anatufananisha sisi na nini? Na mji. Tena anasema mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Oh, anatufananisha sisi ambao ni nuru ya ulimwengu na mji ambao uko juu ya mlima. Maana yake juu ya mlima taa, aliyeko bondeni ataona, si ni sawa? Kitu kikiwa juu, aliyeko chini anafanya nini? Anaona. Na hata walioko juu wenzake pia wanafanya nini? Wanaona. Sasa anatufananisha sisi ambao ni nuru ya ulimwengu kama mji ambao umewekwa juu ya mlima. Ndiposa anasema ni nani atakayepanda kwenye mlima wa Bwana? Anasema ni mtu yule aliye safi. Unaona, aliye safi maana yake ni mwenye matendo mazuri. Aliye safi maana yake nini? Ana akili njema. Aliye safi maana yake nini? Amejaa kweli. Ndio atakayepanda kwenye mlima wa Bwana. Kwa nini apande kwenye mlima wa Bwana? Atakapopanda kwenye ule mlima wa Bwana atang'aa. Atakapong'aa watu wataona matendo mema, halafu watamtukuza Mungu. Swali la kujiuliza, watu wakikuangalia wewe ama watu wakiniona mimi, wanajisikia kumtukuza Mungu au wanajisikia kukutukana?
Halo? Jamani, halo? Tuko pamoja? Watu wakikutazama wewe wanajisikia kumtukuza Mungu au wanajisikia kukutukana? Wanaweza wakakutukana kwa sababu ya Yesu wako uliyembeba. Lakini Biblia inasema hivi, wewe usiwe mbeba nuru. Maana kuna watu wanasema tumembeba Yesu. Yesu hataki kubebwa. Si yeye ndo anataka akubebe. Yesu aliwahi kusema mumbebe? Anasema kaeni ndani yangu, msiniweke mgongoni, sitaki. Msinibebe shingoni, sitaki, mtavunjika. Anasema kaeni wapi? Ndani yangu, na mimi nikae wapi? Ndani yenu. Alafu anasema ombeni lolote sawa sawa na jina langu litakwenda kutokea. Maana Yesu mwenyewe hataki kubebwa. Wangapi walikuwa wanambeba Yesu zamani? Ndio maana ni rahisi kumwacha njiani. Ndio maana ni rahisi kumwacha njiani. Sasa Yesu subiri, nimekubeba tokea kwa Matiasi mpaka sasa hivi hapa ni nani? Ni mwenda pole. Nimechoka, mabega yanauma. Yesu subiri kwanza niende, alafu nitakukuta hapa hapa. Ni rahisi. Lakini akiwa ndani yako, maana yake na wewe uko wapi? Uko ndani yake. Kwa hivyo tumebebana, si ni sawa? Jamani, si ni sawa? Kwa hiyo nikitembea kama mimi hapa, maana yake unamuona Yesu. Kwa sababu gani? Yuko ndani yangu. Sasa kinachotakiwa mimi maana yake ning'ae. Sasa leo nitakufundisha namna ya kung'aa. Bwana asifiwe. Namna ya kung'aa ili kusudi watu wayaone matendo yako mema, wamtukuze Mungu. Maana yake kama watu bado hawajaanza kumtukuza Mungu kwa sababu yako, kuna vitu haujavifanya vyema bado. Juzi tulikuwa ni jana tena tulikuwa tunafundishwa namna ya kudili na migogoro yaliyoko katika jamii. Kuna yatima wanalia kule, wanahitaji mtu mmoja akaoneshe matendo yake. Mbona museme matendo yake? Kuna wagonjwa tumbi, wanahitaji mtu mmoja akawaonyeshe matendo yao. Na tendo jema kwa mgonjwa ni nini? Tendo jema kwa aliye na njaa ni nini? Tendo jema kwa aliyevunjika moyo ni nini? Tendo jema kwa aliyekosa tumaini ni nini? Wako watu wanataka uinuke, uangaze nuru yako waione. Wakisha kuona, hey, wanasema hey, kweli Mungu yuko ndani yake. Sasa tuna watu siku hizi wanasema wao ni Wakristo, kamuombe chumvi. Chumvi tu kijiko hivi robo. Naomba chumvi. Sasa, nimekupa wiki nzima ndugu yangu, naye kajinunuliage. Hey! Kwa nini? Wanachoka kutenda mema. Lakini Biblia inasema tusichoke kutenda mema, kwa sababu tusipozimia moyo kwa wakati wa Bwana tutafanya nini? Tutalipwa. Dunia inasubiria wewe uinuke kama nuru ukaangaze. Unajua mtu aliyebeba litari kubwa, tuko sawa? Kwanza ni mzigo. Nilikuwa na picha hapa ningekuonyesha ungeielewa. Kuna watu hapa wamebeba libalbu likubwa. Tuko sawa? Kwa wamelibeba libalbu likubwa, wanaenda nalo, wanaangaza. Kwanza ujue moto, ile balbu ina joto, si ni sawa? Wangapi wameshawahi kushika hiyo balbu? Ikisha nani, si mnajua ina moto eh? Sasa wewe unaiweka hapa kichwani. Matokeo yake ni nini? Ni nini? Lile joto linafanya nini? Linakuchoma wewe, unateketea kabisa. Tuko sawa? Lakini Mungu anataka wewe sio uteketezwe na lile joto. Wewe ndio uwe lile joto. Manake wewe una produce light, unatoa nuru ndani yako, unatoa mwanga ndani yako. So wakati kuna mapepo yanakunyemelea, yakitaka kukusogelea. Umeshawahi kupigwa mwanga mkali na magari eh? Ukiwa unaendesha gari halafu wa mbele yako akakupiga full light, Yale magari makubwa yale yanayosafirisha mizigo yana mitaa, spotlight hivi, utafikiri yanawinda wanyamapori. Akikupiga hivi mara moja, hata kama na wewe ulikuwa na kitaa chako kinawaka, unashangaa umeyumba kwanza dakika moja. Na usipokuwa makini, asipokuhurumia, unaweza ukajikuta umeenda wapi? Porini. Kwa nini? Kwa sababu ule mwanga, hakuna namna macho ya kawaida yanaweza yakakabili ule mwanga uliotoka. Sijui kama mnanielewa. Na ndio maana Mungu anataka sisi tuangaze. Maana yake tunapoinuka kama nuru, tutakapokuwa tumewaka, kuna magonjwa hayatakuangalia, kuna umaskini hautakutazama, kuna mateso hayatakukimbia, kwa sababu yakijaribu kukutazama yakukute, yanakutana na ukali wa mwanga mpaka yanapoteza mwelekeo. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa jioni ya leo. Ila ukiona mwenzetu wewe umepatikana, ujue wewe ni kagiza. Yaani wana shetani naye anawasha tochi chake, kitochi chake, chuk, chuk, chuk. Huyu hapa, huyu hapa, yupo hapa, yupo hapa, piga, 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 pu, maliza, piga kichwa, pu. Yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu? Yuko wapi? Vipi? Ulitakiwa wakati wanakupiga kitochi, nasema ndio mmekuja. Unawaka. Ukishawaka wenye vitochi vyote wanazima. Mnafahamu tunapokuwa kwenye mkesha kama hapa, si ndio? Mara ghafla umeme ukakatika, kunakuwa na giza. Watu wakitoa tochi zao, wenye viswaswadu na wenyewe wanafanya nini? Tunachangia changia vimwanga, si ni sawa? Tunachangia changia, basi unaona angalau, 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 si ni sawa? Vipi umeme umewaka? Kuna kiswaswadu tena kinaonekana kama kinawaka. Ndio shida hiyo. Bwana atusaidie tukaangaze. Sema amen. Sasa tuangalie maana ya kuwa nuru. Nini maana ya kuwa nuru? Maana ya kwanza ya kuwa nuru ni kuliishi kusudi la kuumbwa kwako. Unapoliishi kusudi la kuumbwa kwako, wewe unaitwa nuru au unakuwa ni nuru. Mtu ambaye yuko gizani au ni giza, maana yake ni kwamba halijui kusudi la kuishi kwake. Kama unaishi tu Jumatatu mpaka Jumapili, ili mradi umeamka, umepiga miayo, umeoga, umekula, umetembea, au umeenda umefanya kazi moja mbili tatu, ukadhani kwamba hilo ndio kusudi la kuishi kwako, alafu kumbe sio kusudi la kuishi kwako, wewe uko gizani. Na mara nyingi wako watu hawaelewi, anasema mimi ni kweli ninafanya kazi, mimi ni kweli ninafanya mawili matatu, lakini sijui kusudi la kuishi kwangu. Kama hujui kusudi la kuishi kwako, uko gizani, hauna nuru. Lakini wale wote wanaomjua Mungu wao waga wanang'ara, kwa sababu wanajua pia kusudi la kuishi kwao. Na njia pekee ya kujua kusudi la kuishi kwako ni kuwa karibu na Mungu. Ni kuwa karibu na nani? Kwa sababu kadri unavyokuja karibu na Mungu ndio zaidi ambavyo unaanza kumfanania Mungu, na ndivyo zaidi ambavyo unaanza kulijua kusudi la kuishi kwako, kuumbwa kwako. Sasa Mungu alisema ametuumba tukafanye nini? Wangapi wanajua? Kuliishi kusudi la kuumbwa kwako. Mungu alipotuumba akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akafanye nini? Akafanye nini? Akatawale, si ni sawa? Maana yake kama utawali wewe unaliishi.